Sababu wengi sana wamejihusisha katika kuhakikisha Amos Gabriel anarudi katika hali yake ya kawaida, na hapa mnapomuona anaendelea vizuri sana, kwa maana ya vidonda alivyokuwa navyo sasa vinaendelea vizuri, na ameshaweza kufanyiwa vipimo na hospitali ya Muhimbili kwa maana ya Moi. Lakini nianze kwa kuwashukuru sana madaktari wa Moi, hasa Dr. Ruta ambaye yeye ndio amekuwa akishughulika naye kwa karibu, lakini manesi wote na wote madaktari ambao wamejishughulisha na matibabu yake kwa hapa nyumbani kwa maana ya Tanzania. Lakini tangu taarifa zake zilipotoka, na mimi kama mmojawapo wa hao wadau tulijaribu kuhamasisha michango ili watu wajitolee, na katika kujitolea huko kwa kweli wametoa kwa kiasi kikubwa, na sisi tumejaribu kwa kiasi tulichoweza, na sasa tumefikia hatua ambayo mtoto wetu ataweza sasa kwenda India kwa ajili ya matibabu zaidi, na tumeshafanya mawasiliano na watu wa India kwa maana ya hospitali ya India ambayo itaweza kumsaidia yeye aweze kurudi katika hali yake. Lakini sote tunafahamu matibabu yanahitaji pia maombi, na ndio lengo hasa la sisi kuwepo hapa na kuzungumza na umma wa Tanzania kwa ajili ya mambo mawili. Moja, kwa ajili ya maombi. Huyu kijana anahitaji maombi ili Mungu amponye, lakini kwa kutumia mikono ya hao madaktari tunatamani arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini la pili ni kwamba kwa sababu ni matibabu na yatachukua muda mrefu kidogo, tumefanya hivyo leo, japokuwa safari ni tarehe 3 mwezi wa 3. Tumefanya hivyo leo ili Watanzania wafahamu kwanza kwamba michango yao imefanya kazi, lakini la pili kwamba bado tunaendelea kuhitaji mchango wao kwa sababu safari inaanza Jumapili, lakini bado kuna uhitaji mkubwa sana wa mchango kwa ajili ya Amos Gabriel ili aweze kupata matibabu ambayo ni mazuri. Kwa hiyo katika hatua hii shukrani zangu nizipange katika mafungu tofauti. Fungu la kwanza ni la waandishi wa habari kwa ujumla, kwa namna ambavyo mmelichukua jambo hili kwa uzito na hata tumeweza kupata taarifa, na taarifa hizi wengi wetu tulizipata kupitia TBC kwa maana ya mwandishi anayeitwa Tuma Dandi alizungumza na mtoto huyu akakutana na changamoto zake, na sisi wote tukapata fursa ya kufahamu kwamba mtoto huyu alikuwa anapitia changamoto gani, na tukachukua sasa hatua ya kuona kwamba kuna sababu ya kumsaidia ili aweze kuendelea na masomo, kwa sababu yeye ana miaka 14 na wakati akiumia alikuwa form 2. Kwa hiyo tangu wakati huo mwaka jana hakuweza tena kwenda shule. Kwa hivyo hatua hii ni nzuri, lakini ni nzuri kwa sababu vyombo vya habari mmefanya kazi nzuri, na nimewataja hapa chombo kimojawapo TBC ndio walioanzisha mchakato huu mzima, lakini kwa sasa vyombo vyote vya habari vinahusika kwa sababu kila watu wamejaribu kuhamasisha michango hapa na pale, mpaka siku ya leo tunaweza kusema kwamba kijana yuko tayari kwa ajili ya safari. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kumchangia kijana huyu, anahitaji mchango wetu ili matibabu yake yakaende vizuri, na hata atakaporudi tutawajulisha tena Watanzania kwamba ameendeleaje na sasa amerejea, yuko katika hali gani. Sasa katika michango hiyo ambayo tumeikusanya kwa siku ya leo, kwa sababu wadau wako wengi, wako waliotoa 1000, wako waliotoa 500, wako waliotoa milioni 10, wako waliotoa milioni ngapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaorodhesha wote, lakini salamu hizi za shukrani zimfikie kila mmoja. Wengine walituma moja kwa moja kwenye simu ya mama, wengine walituma kwangu kwenye simu, wengine walituma kwa Tuma wa TBC kwenye simu, wote hao, na wengine walipewa account number ya kijana wetu wakatuma huko. Wote hao tunawashukuru kwa ujumla wao, na hata kama hatukuwataja, kila mtu afahamu kwamba salamu hizi zinamhusu hata yeye.